Maiti anasikia. Kwa maneno hayo ya Mtume Muhammad, maiti anasikia. Ibnul Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake cha Ar-Ruhu anasema isingelikuwa maiti anasikia, kusingekuwa na haja ya kumsalimia. Ingekuwa ni kupoteza muda tu, wamsalimiaje mtu ambaye hasikii? Na ndivyo anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimin yamurru biqabri rajulin kana ya'rifuhu fasallama alayhi illa arafahu wa radda alayhi salama. Hakuna Muislamu atakipitia kaburi la ndugu yake akamsalimia, ila yule aliyekuwa kaburini atamjua huyo na atamrejeshea salamu. Bali tuambiwa katika mambo ambayo maiti, mtu ambaye ametangulia mbele ya haki, anafarijika nayo zaidi, mojawapo katika hayo ni kuswalia jeneza lake watu wengi. Lakini la pili ni kumtembelea kaburini, haswa akitembelewa na wale watu ambao wanaomfahamu. Amru ibn al-Asi alipokufa, wakati yuko katika sakarati al-mauti, aliwahusia ndugu zake na wanaye kwamba mimi nyinyi nitakapozikwa tu msiondoke, bali mlizunguruke kaburi langu, mkae tu kwenye kaburi langu, mimi naliwazika nikiwaona. Hii nayo pia yatueleza kwamba maiti wako hai zaidi kuliko sisi. Waliokuwemo katika maisha kaburini wanajua kuliko sisi. Hivyo ndivyo anavyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ile hadithi ya Anas bin Malik, inna ikhwanakum wa ashairakum min almaut, asema inna a'malakum tu'radu ala ikhwanikum wa ashairikum min almauta fa in kana khairan istabsharu wa in kana ghaira dhalika qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma la tumithum hatta tuwaffiqahum lima waffaqtana. Kwamba hii ni ibara aliyoizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahati nzuri kaisikia khadimu wa Mtume ambaye kamhudumu Mtume kwa muda wa miaka 10. Manake ni mtoto wa nyumbani ndo kasikia maneno haya kwa Mtume akisema, hakika matendo yenu yote mnayoyafanya, hakika matendo yenu mnayoyafanya nyie kama haya huonyeshwa kwa ndugu zenu na jamaa zenu waliokufa. Yakiwa ni matendo ya kheri, wanafurahika sana. Kwa moja, al-istibsharu, njia ya kumfurahisha aliyekufa ni kufanya haya. Ndio namna ya kumkirimu ndugu yako, kumkirimu mwenzako, kumkirimu mzee wako, kumtenda wema mzee wako, kuyafanya haya kuombea Mungu. Ikiwa ni kheri wanafurahika sana, ikiwa ni kinyume na hivyo wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini hawaachi bure, wanaomba Mungu. Ni kuonyesha kwamba kaburi ni njia tu, isipokuwa tunakwenda kwa kupitia kaburi alamul barzakh, ulimwengu mwingine. Kama tulivyopita kwa kupitia tumbo la mama tukaja katika ulimwengu huu, tukakutana na watu wa umri tofauti na ambao tulikuwa hatujuani kabisa. Wazikwa peke yako na ulizaliwa peke yako. Ulipozaliwa peke yako ukawakuta ambao ni wengi na mpaka wamekuzidi umri. Basi hivyo hivyo ukifa unakwenda kukutana na ambao hujawahi hata kuwaona katika maisha yako. Ndio Sufyanu Ath-Thauri alipokufa akawatokea wanafunzi wake, soma Ar-Ruh. Sema umepatia wapi? Ni Ar-Ruh. Alipowatokea wanafunzi wake akamwambia, mbona wewe ulishakufa? Sasa nimeshakufa, Lakini hali yako vipi? Anaulizwa, sema wallahi mimi niko pamoja na shuhada na siddiqin, al-anbiya washuhada wasiddiqin, niko pamoja na hao. Hajawahi kuishi nao, lakini yuko pamoja nao. Ndio pale alipokuwa na kufa Abdullah ibn Abbas, watu wanahangaika kumzika pale, walisikia sauti ikisema, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi.